Habari za asubuhi. Sisi ni waandaaji wa Miss Dar es Salaam 2018 na leo tunawatambulisha rasmi washiriki wetu kwenu na sponsors wetu.
.com.
Okay. Ambao main sponsor ni Marcelina Fragrance, perfume ya Mtanzania ya mzawa ambao ndo wamechukua shindano kwa mwaka huu, ambao baadaye ataiongelea zaidi, na watafuatwa na Datum Real Estate, nani anafuata? 8020 Blogs, Bongo5, Mgesi Design, Fifi Design, nani mwingine? Hao ndio sponsors wetu kwa mwaka huu wa 2018, ambapo washiriki wataingia kambini siku ya Jumapili tarehe 29 mpaka tarehe 4 August, ambao tarehe 3 ndio main event yenyewe. Kwa hiyo wakimaliza event watarudi pale hotelini kwa ajili ya kuagana tarehe 4. Kwa hiyo event itakuwa tarehe 3 Arena Next Door, itakaoanza saa 2 usiku. Jukwaa litachangamshwa na Papi Kocha, Nandy. Kwa sasa hivi tunao wawili, lakini kadri siku zinavyoendelea tutaendelea kuwatangaza wengine watakaofuata. Asanteni. Maswali? Na tutatoa zawadi, tutatoa kwa top 5, lakini kutakuwa na vizawadi vidogo vidogo ambao watapewa washiriki wote kama asante ya kushiriki. Na zawadi kubwa ambazo zitatolewa ni viwanja kwa mshindi wa kwanza na wa pili. Viwanja kwa mshindi wa kwanza na wa pili. Kutakuwa na zawadi nyingine zitaendelea kutangazwa, hatutaki kuanza kuzitangaza zote kwa sasa hivi. Tutakuwa tunatangaza moja moja, lakini sasa kubwa zaidi, wa mshindi wa kwanza atapata kiwanja, mshindi wa pili atapata kiwanja. Japo mshindi wa kwanza zawadi nyingine zake zitaongezeka, waweza wakapata wote sawa, lakini kwa sasa the winner and the first runner up wote watapata viwanja. Kama tulivyosema ni New Miss Tanzania, tunataka kubadilisha mtazamo. Tumechagua viwanja kwa sababu ni zawadi ambayo it's a lifetime, atakaa nayo, itakuwa ni ukumbusho wake kwamba kokote kiwanja chake atakuwa nacho ambacho kitakuja atakifanyia mambo yake, atajenga maisha yake huko mbeleni. Kwa hiyo tumetaka kuweka zawadi ambazo ni endelevu na zitakazomsaidia. Ukubwa ni square mita 800, square mita 800 Kigamboni.
Square mita 1000 na nyingine.
Tuna washiriki 27. Kwa safari hii hatuwezi kuwachuja kwa sababu mchujo ushafanya. Dar es Salaam ni zone. Kwa hiyo tumechukua top 5 kila sehemu. Na wawili wameongezeka kwa sababu ni mwaka jana shindano halikufanyika. Kwa hiyo mwaka huu walikuwa na kibali kwamba wataingia katika mashindano ya mwaka huu. Ndio maana tumeingia nao kwenye zone ili kuweza kuwachuja kupeleka Miss Tanzania. Taarifa zinapelekwa leo mchana huu, zitakuwa zimeshapelekwa kutokana na tulichelewa kupata document kwa sababu hatuwezi kuandika title ya kiwanja wakati hatujamjua bado mshindi ni nani. Kwa hiyo ni lazima jina liandikwe. Kwa hiyo Ardhi wametoa ni kama uthibitisho kwamba viwanja vipo na ambapo hati yake zitatoka baada ya shindano hili kutoka. Kwa hiyo hizo karatasi tunazo na tunazipeleka leo mchana huu BASATA. Mwaka jana serikali ilifungia mashindano haya na yamefunguliwa rasmi mwaka huu kwa kampuni mpya, kwa license mpya. Kwa hiyo ndio maana zamani ilikuwa ni Lino Entertainment, sasa hivi ni The Look, waandaji wa Miss Tanzania. Kwa hiyo ni nani mpya, ni kampuni mpya ambayo inaandaa mashindano. Na swali lako lingine nisemaje? Kulikuwa kuna mashindano ya wilaya zote 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wao ndio wamefanya mchujo. Kulikuwa kuna vigezo, kila mashindano yana vigezo na taratibu zake. Kwa hiyo vigezo na taratibu zake zilitumika ndio kuweza kuwapata hawa washiriki ambao tunao leo.
So we are here. So we are Marcelina Fragrance. Here is actually the CEO and founder of Marcelina Brands. We are a perfume brand. The brand is actually from Tanzania.
Our perfume are very high quality, and we just launched like approximately 1.5 months ago. So through Miss Dar es Salaam, we are also promoting our products, sponsoring their events, since it's also in the beauty industry, the industry that perfume is also a part of. You can actually see our product. This is the men perfume, and here you have the female perfume. So if you have any questions, we'll be glad to answer. Perfume is a part of the beauty and fashion industry. So we thought that it would be a good event to sponsor, like according to this, the beauty and fashion industry that they are promoting as well.
Madam Tai atatufungia, ataongea nao, ata finalize. Finalize. Kamera za kuangalia finalize.
My name is Tahia Yusuf. I am the founder of Marcelina Fragrance. Nawashukuru warembo wetu wote, warembo sana. Nawashukuru wote kwa kufika hapa for the press. I hope mtaenjoy mashindano, yatakuwa mazuri. What to say.
Thank you.
Thank you.
Maliza.
Nimemaliza.